Now, Wiper leader Kalonzo Musyoka has called for an end to politics driven by lies and deception, urging leaders to uphold truth, integrity and accountability. Kalonzo has also warned the Kitui County Assembly against political actions that undermine the will and interest of the people. He was speaking during the historic renaming of Yuso Girls School to Mama Pauline Kalonzo in honor of her long-standing commitment to the education sector.
Na utie Azimio nguvu. Lakini nimeona baada ya kupewa hiyo, Your Excellency, kuna wengine wameanza kulaumu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ati ya kwamba alifanya kama mambo ya nyuma nyuma. Na kwa sababu hiyo wanasema wanataka kuondoka Azimio waende mahali pengine. Wale wote wamefukuzwa kutoka ODM na vyama vingine vyote, mlango ya Wiper iko wazi. Sisi kama watoto wa Wiper hatutakuwa na wivu. Ndio tuweze kujenga hii nyumba ya Wiper ikuwe nyumba ina nguvu.
Watu wa Kenya wamechoka siasa za udanganyifu, siasa za chuki, kutoza ushuru usioaminika. Yeyote ambaye analipa mshahara hapa analipa Ruto 50% kwa ushuru wake, na kuleta maproject haieleweki. So ninasema ni haki. Hata hii barabara amechelewesha hii, hata ile anasema ataenda kuweka muuna niwekee lami, aweke haraka. Lapset hii port ya Lamu is the future of this country, na hiyo tutafanya na serikali ambayo tunaunda mwaka ujao.
Now, section of